Karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi nzuri na kali. Hii ni simulizi mpya kabisa ya Profesa Masumbuko. Hii ni sehemu ya kwanza. Profesa, Profesa, alisikika kijana mmoja akimuita mzee mmoja aliyekuwa anapita njiani. Mavazi yake yalichakaa sana. Ndala zake zilikuwa zimetoboka na kujaa viraka vingi. Nywele zake zilitoa tafsiri halisi kuwa huyu profesa ana muda mrefu hajayaona maji au haogi kabisa. Kwa lugha ya mtaani tungesema profesa ana ugomvi na maji. Lilikuwa ni jambo la kushangaza kumwita profesa mtu ambaye mavazi na mwonekano wake vilibeba uhalisia wa maisha yake. Kwa kumwangalia tu ungejua ni mtu wa shida nyingi, maskini na mlala hoi. Mtu ambaye kupitisha kwake ni kawaida. Mtu ambaye akibahatika kupata milo miwili basi anamshukuru Mungu mara 70. Kijana yule alipoona anamuita profesa ageuki, ndio kwanza ameinamisha kichwa chake chini, mikono yake ikiwa nyuma, anatembea taratibu na hana haraka. Aliamua kumkimbilia. Alipomfikia alimshika mkono akiwa anahema kwa kasi. Profesa, Profesa, alimuita mzee yule, akasimama akimtazama. Moyoni profesa alisikitika sana kuona kijana akiwa anahema kwa kasi kama amekimbia mbio za mita 500. Kumbe ni umbali wa hatua 20 tu au 15 kwa makisio ya haraka. Profesa, samahani, nina shida, naomba unisaidie, aliongea kijana yule akionekana ni wazi kuna jambo linalomsumbua. Profesa alikuwa kimya anamwangalia tu kama hamsikii. Kwa watu waliomzoea wanajua profesa ili aweze kuongea na kutoa ushauri wa jambo lolote lile, kuna namna ya kufanya. Profesa, kuna jambo linanitatiza sana, yule kijana aliongea, lakini bado profesa alikuwa kimya anamsikiliza tu. Kijana yule alijua nini anatakiwa kufanya ili profesa aongee. Alimshika mkono akaongozana mpaka kwenye gari lake. Akamfungulia mlango, profesa akapanda, na yeye pia akapanda, akawasha gari ili ampeleke angalau profesa sehemu ambayo itamfanya aongee. Safari iliishia katika hoteli moja nzuri ya kifahari. Alipaki gari kisha akamfungulia mlango profesa, naye akashuka. Mavazi aliyokuwa ameyavaa yalimtia hofu mlinzi, akataka kumzuia akiamini kama sio chizi basi ni ombaomba anaenda kusumbua wateja. Mwache huyo, niko naye, alisema yule kijana. Ndio mlinzi akamruhusu profesa kuingia ndani. Walifika wakakaa kwenye meza ya peke yao. Watu waliwashangaa sana, hasa yule kijana kuingia na mtu ambaye si hadhi yake. Lakini yule kijana hakujali. Alichotaka ni suluhisho na tatizo lake, na aliamini hakuna mwingine wa kumsaidia zaidi ya profesa. Sifa zake alizosikia kwa watu wakimhadithia zilimfanya amwamini profesa moja kwa moja. Mhudumu alikuja akawauliza ni chakula gani wangependa kutumia. Niletee chipsi kuku, alafu msikilize na profesa hapo, aliagiza yule kijana. Kauli yake ilimwacha na maswali yule mhudumu. Aliangaza macho huku na kule akitegemea atamwona profesa, maana kwa mtu aliyemwona mbele yake ni kama kichaa, kama sio kichaa kabisa. Samahani kaka, umesema nimsikilize nani? Profesa. Yuko wapi? Kwani nimekaa na nani hapa? Samahani, alisema yule mhudumu akimsogelea profesa. Moyoni alijisemea, profesa mwenyewe ndio huyu. Samahani, unatumia chakula gani? Ugali wa dona na samaki ambaye hajaungua kama yupo. Alafu nataka chukuchuku. Mchemsho huo huo, alisema profesa akiongea kwa mara ya kwanza. Sauti yake ilionekana ni ya mtu aliyechoka sana, na kama hajachoka basi hajala siku kadhaa. Kijana yule alionyesha matumaini, kwani kupata ushauri kwa profesa ni habari nyingine, lakini pia kumfanya aongee ni habari nyingine. Mhudumu aliondoka na punde alirejea akiwa na vyakula alivyoagiza akaweka mezani. Karibuni, aliwakaribisha kwa ukarimu. Asante sana, tuletee na juisi tafadhali. Profesa baada ya kunawa hakusubiri hata juisi. Alianza kula chakula chake akionyesha ni wazi kwamba alikuwa ni mtu mwenye njaa sana. Kula yake ilitoa tafsiri ya njaa aliyokuwa nayo. Kijana naye alikula chipsi zake kibishoo tu, tena taratibu.
Baada ya dakika 15 profesa alimaliza kula chakula chake. Akainua macho yake kumtazama kijana ambaye alikula chipsi zake kibisho sana. Alibakiza chakula karibu chote, akanawa mikono yake akawa anakunywa juisi yake taratibu. Profesa bila kuuliza alivuta sahani ya yule kijana akala chakula chote kilichokuwa kimebakia. Alipomaliza alishushia na maji glasi nzima. Akacheua kuonyesha sasa yuko sawa. Akaishika glasi ya juisi akaanza kunywa taratibu. Sura yake sasa ilichangamka. Hakuwa profesa wa dakika chache zilizopita. Kijana akaona huo ndio wakati sasa wa kueleza dukuduku lake kwa profesa ambaye anaamini angemsaidia sana. Profesa, nina shida, aliongea yule kijana huku anameza funda moja la juisi, kisha akaweka glasi yake mezani. Unaonekana una shida kubwa eh? Mpaka unasahau kujitambulisha, aliongea profesa huku anashusha glasi yake ya juisi mezani. Oh, samahani, naitwa Derrick. Nimeelekezwa kwako na rafiki yangu. Lakini tumekutana njiani kijana, sio kwangu. Ndiyo, ndo nilikuwa nakuja hivyo kwako na kama bahati nikakuona njiani. Hivi ndivyo alivyo profesa. Ana hoja nyingi. Ni mtu wa kuzua hoja katika kila swali na sentensi. Sawa, una shida gani kijana? Mimi shida yangu, yani shida yangu ni kijana, kuwa mwanaume bana. Unajivikaje ngozi ya swala wakati wewe ni chui? Maana yake yani, unaongeaje kama mwanamke wakati wewe ni mwanaume? Kijana yule aliinamisha kichwa chake chini kwa aibu. Jikaze, sema nikusaidie. Shida nini? Kijana aliamua kujikaza aelezee shida iliyomfanya amtafute profesa. Shida yangu mimi ni mke wangu profesa. Mke wako au mpenzi wako? Maana vijana wa sasa hivi hamjaoana tayari mnajivika vyeo, mnaitana mume, mke. Sijui mkiona mtaitana majina gani. Mke ni cheo, umeoa? Ni mke wangu kabisa. Profesa, nimeoa kwa ndoa ya kanisani kabisa. Ehe, shida yake nini? Aliuliza profesa. Mke wangu amebadilika sana, hayuko kama zamani. Hanipokei tena nikitoka kazini, na hisi simvutii tena. Anakuwa mkali, hata chumbani hataki nimguse. Anasema eti namchafua. Simfikishi na hafurahii kufanya mapenzi na mimi. Ukifanya naye mapenzi huwa unatumia muda gani kumaliza? Aliuliza profesa. Profesa, huwa situmii muda mrefu na kuwa nimechoka sana. Kazi zangu zinanichosha sana profesa. Wewe unabeba zege? Aliuliza tena profesa. Hapana profesa, mimi nakaa tu ofisini. Ulishasikia mke wa mbeba zege analalamika hafikishwi? Kazi yako ni ngumu kuliko kubeba zege? Hapana, zege ni ngumu, alijibu yule kijana. Una miaka mingapi kwenye ndoa yako? Miaka 2 profesa. Wakati unamuoa huyo binti ulikuwa na kitambi? Hapana, nilikuwa na six pack kabisa. Unaamka saa ngapi kwenda kazini? Huwa naamka saa 2, kazini naingia saa 4. Wakati unaoa si ulikuwa na michepuko pia? Na je, ulikuwa unatumia muda gani kufanya mapenzi? Nilikuwa vizuri profesa, tena nilikuwa kiboko mpaka wanawake walikuwa wananikimbia. Nilikuwa jabali na hata wakati namuoa mke wangu nilikuwa nasimamia ukucha haswa, alisema yule kijana akijisifu kwa matokeo ya kidato cha 4, akasahau amefeli kidato cha 6. Derrick, unanifurahisha sana. Sasa tatizo nini sasa hivi mpaka unashindwa kusimamia ukucha? Yani hata sielewi profesa. Tatizo ni wewe Derrick. Mimi tena jamani? Profesa, sio kweli. Alishangaa Derrick kuambiwa kwamba tatizo ni yeye na alikataa kabisa. Derrick, acha ubishi. Umeacha zamani kuishi kama mwanaume. Unamaanisha nini profesa? Umekuwa mwanaume wa daa. Tena mshukuru mkeo anayekwambia ukweli kwamba humvutii na humfikishi. Wengine huwa hawasemi, wanavumilia, wakishindwa wanaamua kuchepuka. Derrick aliinama chini kwa aibu. Maneno ya profesa yalimchoma. Umeoa na six pack, miaka 2 tu una kitambi. Baada ya miaka 5 utakuwaje Derrick? Nimekuona hata pale uliponikimbilia ni hatua chache, Lakini jasho limekutoka. Umezoea kutembelea matako Derrick. Mwanaume unaagiza chipsi kuku? Derrick, tena unakula chipsi kuku, vichipsi vyenyewe unabakiza. Unajikaanga kwa mafuta yako Derrick. Derrick alikaa kimya. Macho yake yalitazama chini kwa aibu. Maneno ya profesa yalikuwa msumari wenye ncha kali. Alihisi anamchoma moyoni, sio msumari tu, bali moto uliomuunguza moyoni. Profesa yeye alikuwa anacheka tu huku anakunywa juisi yake taratibu. Derrick alinyanyua kichwa chake, akamwangalia profesa kisha akasema, "Profesa, nisaidie, nampenda sana mke wangu." Profesa alimwangalia Derrick kisha akakohoa kurekebisha sauti yake. Derrick, naam profesa. Unamuonaje mkeo? Kabadilika? Au na yeye amejizeesha mapema kabla ya muda wake kama unavyofanya wewe? Profesa, mke wangu ni mrembo sana na kila siku anazidi kuwa mpya machoni mwangu, alijibu Derrick. Inabidi uendane naye, uendane na kasi yake. Jipende Derrick, rudisha mwili wako. Pengine alikupendea six pack, ila wewe sasa umefuga kitambi. Pengine alikupendea utamu wa chumbani, pengine ulikuwa ukimshika mpaka anasema mume wangu ni kidume. Derrick, wanawake wanasimuliana, unamnyima mkeo stori za kutambia kwa mashoga zake. Akisema mume wangu ni handsome, wanamuuliza na kile kitambi je? Derrick, badilika sasa. Amka mapema, fanya mazoezi, kula vizuri. Achana na hivi vichipsi hivi. Hivi ni vitu vya kizungu. Kula ugali Derrick. Kula vyakula vyenye tija mwilini. Hakuna haja ya alkasusu. Fanya mazoezi, heshima yako itarudi. Machozi yalimtoka Derrick. Alianza kulia kama mtoto. Profesa, nimemkosea mke wangu. Profesa alikuwa kimya anakunywa zake juisi tu taratibu. Derrick alichukua leso akajifuta machozi. Profesa, umenipa funzo na hakika nitaenda kutoa elimu kwa wengine. Nilimuona mke wangu ni tatizo, kumbe mimi ndo tatizo lenyewe. Na kuahidi naenda kufanyia kazi yale yote ambayo umeniambia. Profesa alicheka huku anamalizia funda la mwisho la juisi. Unajua profesa, kuna kitu unaweza ukawa unakosea bila kujua. Asante sana profesa, umenishika mkono ukanitoa kwenye bahari ya upumbavu. Usijali kijana, nipo kwa ajili yenu. Sasa profesa, nikupe lifti basi, nikushushe hapo mbele. Hapana kijana, kwa ulipofikia natamani hata ungekuwa na uwezo upae ukaokoe ndoa yako. Hapana profesa, naomba nikushushe hapo mbele. Derrick, unachelewa, omba mkeo asiwe amekata tamaa. Kuirudisha imani ya mwanamke au upendo wake ukipotea ni sawa na kuzoa maji yaliyomwagika chini sakafuni. Hata ukiyazoa utazoa tope. Usijali kuhusu mimi. Mimi miguu yangu ilishalambwa na mbwa. Situlii kama bahari. Leo niko huku, kesho niko kule. Sawa profesa, basi nashukuru, ngoja niwahi. Wahi kijana, vita yako ni kubwa. Ni bora upambane na simba aliyekasirika kuliko penzi linalochechemea. Derrick alikuna kichwa chake. Mkononi mwake alishika funguo akainuka ili aondoke. Akasahau kumalizia juisi. Derrick, bado unafanya ubisha kwenye kula eh? Malizia juisi yako bana. Derrick alipanda gari lake akaliondoa kwa kasi sana. Profesa naye alishika njia yake akiwa anaelekea kusikojulikana. Mara nyingi akitembea alikuwa anasimama anaangalia juu. Profesa amepitia visa vingi vyenye kusikitisha. Hivyo anasema anavyoangalia juu huwa anamuuliza Mungu. Mungu, ni kweli nastahili haya? Kwa nini mimi? Kosa langu ni nini? Hivi kweli nastahili haya? Kuna hadithi nzuri ya mapenzi nyuma ya profesa. Ila hadithi ile inasimama kwenye upande wa pili wa huzuni. Kama unavyojua, mapenzi yalivyo yamekatika katika pande kuu mbili, utamu na uchungu. Hadithi ya profesa ni nzuri, ila imesimama kwenye uchungu tu. Hakuwahi kuionja asali ile wanayosema wahenga.
Katika maisha yake ameishi kumpenda mwanamke mmoja tu na hajawahi kuwa na mwanamke mwingine. Profesa hajawahi kusaliti ila alisalitiwa sana. Profesa ni nani? Fuatana nami nikupe hadithi hii nzuri yenye kuhuzunisha sana. Naitwa Profesa Masumbuko kama ambavyo wananiita, ila majina yangu halisi niliyopewa na mama yangu ni Masumbuko Charles. Mama yangu anasema aliniita jina hili baada ya kupitia mateso mengi kipindi cha ujauzito wake. Alikiri kwa kinywa chake kwamba alijaribu kuniua mara kadhaa ila ikashindikana. Masumbuko niligoma kufa tumboni mwa mama yangu. Licha ya dawa nyingi za kizungu na za hospitali, bado Masumbuko niligoma kufa. Kuna muda huwa natamani bora ningekufa kuliko maumivu haya ninayoyapitia duniani. Mama yangu alishindwa kuniua, lakini huwezi amini hata mimi nilishindwa kujiua. Nilishajaribu mara kadhaa kunywa sumu, kujichoma kisu na kujinyonga, lakini nikizinduka najikuta hospitali nikiwa mzima. Huwa nasema pengine huwa nakufa halafu nafufuka. Haiwezekani kila nikijiua nikifumbua macho najikuta mzima wa afya. Mateso niliyopitia duniani na maumivu makali ya mapenzi yalinifanya niyajue mapenzi kwa hali ambayo huwezi kunidanganya. Ukinisimulia kisa chako cha mapenzi kwa sentensi zako mbili tu, na kuwa nimeshajua unapendwa au unapoteza muda. Nilijikuta naangukia kuwa mshauri wa mapenzi mitaani, nikitoa ushauri kwa watu mbalimbali ambao uliwasaidia sana. Unadhani nimesoma sana? Hapana. Nimeishia tu kidato cha 6. Nadhani utakuwa na maswali mengi juu ya hili jina la profesa. Mimi sikusoma sana. Nilisoma nikajua kizungu, basi nikaacha shule baada ya kukosa mkopo utaoniwezesha kulipa ada na matumizi mengine ya chuo. Jina la profesa walinipa hawa walimwengu wanaopitia maumivu mengi ya mapenzi. Ushauri wangu umekuwa chachu kwenye mahusiano mengi. Nilianza kutoa ushauri kwa marafiki zangu, wakaongezeka jirani zangu, wakafuata watu kutoka sehemu mbalimbali. Sasa jina langu limeshakuwa Profesa, Profesa Masumbuko. Je, unajua ni nani alinifanya nipate ujuzi wa kuyajua mapenzi nje ndani? Usiniulize ni nani. Ni mwanamke. Ndiyo mwanamke. Tena sio jini, ni binadamu tu. Ni kama wanawake wengine, ila tofauti yake ni kuwa yeye alikuwa mwanamke mrembo zaidi machoni mwangu. Nimeshaona warembo wengi sana machoni mwangu, ila macho yangu yaliniambia kwamba yeye ndio mwanamke mrembo kushinda wanawake wote niliowahi kuwaona. Akili na moyo wangu vikanisaliti, nikamkumbatia na kumganda kama luba. Nakiri tangu nimuone alizifunika mboni zangu. Sijawahi kutamani kuwa na mwanamke yoyote zaidi yake. Nimekuwa chizi kwake, sielewi, mtumwa wa mapenzi yake. Nilikuwa bendera tu na yeye akawa upepo, napepea upande wowote ule ambao ananipeleka. Hakuna jema ambalo sijawahi kufanya kwake. Hakuna baya ambalo nilishatenda kwake. Kwake hakuna jema alilowahi kutenda kwangu, hata kwa bahati mbaya. Pia hakuna baya ambalo hajawahi kutenda kwangu. Mapenzi bana, mapenzi ni nini? Kama ni utamu ukoje? Kwani utamu wa mapenzi ni kukojoa? Basi nitakuwa na mimi nilishawahi kuonja utamu wa mapenzi. Ila kama utamu wa mapenzi ni kujali, kupendwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa, basi mimi sijawahi onja utamu wake hata kidogo. Kama mapenzi ni shubiri, basi nimekula sana. Nimepitia maumivu mengi. Nilishalia sana mimi. Laiti ningekuwa na yakinga machozi yangu na kuyahifadhi kama kumbukumbu, basi ningeshajaza mapipa kadhaa. Sisemi kuwa wanawake wote ni wabaya, hapana. Au wanaume wote tunaonewa, hapana. Kuna wanawake wanajua kupenda na wanaume pia. Ila wapo mashetani pia wanajua kutenda haswa. Usijali, najua na kuweka njia panda. Ngoja nikupe story yangu, na wewe ukawasimulie wenzio huko. Naamini utajifunza kitu kupitia hadithi hii ya Profesa Masumbuko. Usipojifunza basi utajifunza siku ya kikukuta. Nami sitaki ufikie huko, nipe sikio lako kwa dakika hizi kadhaa. Nakumbuka siku hiyo kulikuwa na upepo mkali sana kijijini kwetu, kiasi kwamba unaweza kuhisi paa linaondoka muda si mrefu.
Wingu zito lililotanda, ghafla mvua kali ikanyesha. Mvua iliyoambatana na radi na miungurumo yenye kutisha. Mama alikuwa nje anakinga maji masafi ya mvua. Maana safari ya kwenda kisimani ilikuwa ni sawa na umbali wa kutoka Uhasibu mpaka Mbagala. Hivyo mvua ikinyesha ni kama inampunguzia safari ndefu ya kisimani. Wakati huo mimi nilikuwa ndani najaribu kupitia pitia madaftari yangu. Nakumbuka nilikuwa kidato cha pili kipindi hicho. Ghafla nikiwa ndani nilisikia mama akiwa anaongea na mtu nje. Karibu, ingia ndani. Ingia ujikinge kisha utaendelea na safari zako. Asante. Aliingia msichana mrembo. Nikikwambia mrembo, elewa kwamba alikuwa mrembo sana. Nguo zake zilikuwa zimelowana na kushika mwilini mwake. Umbo lake lilijichora kwa herufi namba 8 ya chuo kikuu. Si unajua kuna 8 ya chekechea na ile ya chuo kikuu. Hujanielewa bado. Na maanisha 8 inayoandikwa na mtoto wa chekechea haiwezi kufanana na ya mwanafunzi wa chuo kikuu. Alifika akasimama mbele yangu. Macho yangu yalinisaliti, yakaachana na madaftari yangu, yakabaki kumshangaa malikia huyu mrembo. Sijui nilitumia dakika ngapi kumshangaa wala sikumbuki alinisalimia mara ngapi, sikumsikia kabisa. We Masu, hata umkaribishi mwenzio jamani. Sauti ya mama ndio ilionishitua. Nikazinduka kutoka kwenye mshangao ule wa ajabu. Karibu ukae, nilijibu, nikababaika sana. Malikia yule alinichanganya haswa. Alikaa binti yule ambaye alikuwa anatetemeka kwa baridi. Nadhani sababu ya mvua iliyomnyeshea sana, na angepata wapi pa kujikinga ili hali kijijini kwetu nyumba ni chache sana, tena ziko mbalimbali, kiasi kwamba hata kuwazima chumvi tu kwa mwenzako ni mpaka ufunge safari. Sijui nilipatwa na kitu gani. Macho yangu yalikosa ujasiri, sikuweza kumtazama tena yule binti ambaye alipambwa kwa nywele ndefu kichwani, huku ngozi yake ikifunikwa na rangi nzuri ya mtume. Rangi ambayo ukiwa nayo Usukumani basi wazazi wako watakuozesha kwa ng'ombe nyingi sana. Niliinama nikajifanya nasoma madaftari yangu. Lakini kusema ukweli, kwa muda wote ule hakuna kilichoingia zaidi, hata vile nilivyovisoma vilipeperuka. Nilipojaribu kuinua macho yangu nilimkuta na yeye ananiangalia. Tulipokutanisha macho yetu alitabasamu, nikaviona vishimo kwenye mashavu yake. Mwili wangu ulisisimka kwa hisia kali sana. Sikuwa nimewahi kusisimka vile. Nahisi ni kwa sababu nilikuwa sijajua mapenzi kipindi kile. Nilikuwa bado simjui mwanamke. Unaitwa nani binti? Mama ndiye aliyemuuliza baada ya kutoka chumbani. Nani, mimi? Aliuliza yule binti. Ndiyo. Mimi naitwa Scholastica Robert. Aliposema tu jina lake, nilichukua kalamu nikaliandika nyuma daftari langu. Ehe, unatokea wapi na mvua hii? Mi naishi kijiji cha pili. Nilitumwa kwa shangazi yangu, mvua imenikuta wakati narudi. Haya, sawa, pole mwaya. Sogea basi hapo jikoni wote moto. Alisema mama. Alisema mama kisha akaendelea kuchota maji. Mvua ilikata baada ya dakika kama 40 hivi. Ndipo mama akaniambia, "We Masu, hebu chukua baiskeli umsindikize mwenzako ila usichelewe." Sawa mama. Moyoni nilifurahi kupewa hii nafasi, lakini mpaka hapo sikujua nitaenda kuongea nini. Nilichukua baiskeli nikampakiza Skola, safari ikaanza. Nilikuwa kimya, sikujua nitaanzia wapi kumuongelesha Skola. Ujanja huo sikuwa nao kabisa. Unaitwa nani? Hatimaye Skola alivunja ukimya. Sauti yake ilikuwa nzuri sana. Ilipenya masikioni mwangu, nikahisi kama nasikiliza nyimbo nzuri za mapenzi kutoka kwa mwanamuziki mashuhuri wa Marekani maarufu kama Celine Dion. Nani? Mimi? Ndiyo wewe. Naitwa Masumbuko au niite Masu, maana jina langu ni refu sana. Una jina baya. Kitu ambacho ulikuwa ukijui ni kuwa Skola hajawahi nisifia hata kwa bahati mbaya. Sio sana, nilimjibu, ila moyoni nilikiri jina langu ni baya kweli kweli. Sijui kwa nini mama yangu alinipa jina hili ambalo limebeba tafsiri halisi ya maisha yangu. Masumbuko, na nimesumbuka kweli.
Baada ya safari ndefu tuliingia kijijini kwao. Nishushe hapa, aliniambia, nikasimamisha baiskeli yangu. Umefika? Hapana, napitia sehemu kwanza, nahisi baridi, nataka nikaote moto. Kwani kwenu hamna jiko? He, kwani we tatizo lako ni nini Masumbuko? Sumbukia yako bana. Kwanza unaonekana mshamba mshamba tu, hata nikisema unipe hutoweza. Alisema Skola, muda huo anaishia porini kuota moto. Maneno yake yalikuwa fumbo kwangu. Sikuelewa alimaanisha nini. Nikabaki najiuliza, porini kule kuna moto gani? Macho yangu yalimtazama Skola akiwa anapotelea porini. Japo bado alikuwa ni binti mdogo, lakini alikuwa si haba. Skola alijaliwa msambwanda wa maana. Niligeuza baiskeli yangu kinyonge, nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Nilisikitika kwa sababu Skola hakunionyesha kwao. Ila tumaini langu nililokuwa nalo baada ya kujua na kijiji kile, nilifarijika. Maisha yangu yalibadilika tangu nimuone malaika yule. Chakula hakikulika, masomo hayakusomeka. Tangu siku ile namwacha anapotelea porini akisema anaenda kuota moto, ni kama aliondoka na akili yangu. We Masu, una nini siku hizi? Aliniuliza mama siku moja. Kwa nini mama? Hueleweki, sikutoa sikujumlisha, mambo yako zigizaga yani. Umekuwaje mwanangu? Hapana mama, niko sawa. Mwanangu mwenyewe, nimekuzaa mwenyewe na nimekulea mwenyewe. Leo unaniambia uko sawa? Mama yangu ndio baba yangu. Masumbuko nilishakataliwa na baba yangu tangu nikiwa tumboni. Nasikia aliondoka zake kwenda mjini, huku nyuma akiacha maneno yenye kumuumiza mama. Alimwambia mama kwamba mimba sio ya kwake. Akamwambia amtafute baba yake na sio yeye. Kwa shida alizopitia mama yangu kuilea mimba yangu mpaka kunizaa na kunilea hadi nilipofikia kwa biashara yake, unadhani kwa nini asinitupie jina hili la Masumbuko? Mpaka kipindi hiko nilikuwa bado sijajihusisha na mapenzi. Nilitaka kusoma nikiamini elimu ndio mkombozi wa maisha yangu. Ila kama unavyojua, mapenzi hayana kiapo. Unaweza ukaumizwa ukasema sitopenda tena, lakini baada ya siku kadhaa unajikuta tu umeanguka penzini tena umependa kweli kweli. Kwa hiyo mapenzi jamani hayana kiapo. Amini usiamini. Skola ni alivunja kiapo changu. Akaingia ndani ya moyo wangu. Akatembea kwenye misuli ya damu mwilini mwangu. Sikuweza kuvumilia. Siku moja baada ya kutoka shule, niliamua kwenda kwenye kijiji cha pili, niende nikamtafute Skola. Nilizungusha pedali za baiskeli yangu, nikawa na shauku kubwa ya kumwona Malkia Skola. Bahati mbaya ilikuwa kwangu, kwani kabla sijafika nusu ya safari yangu, baiskeli yangu ilipata pancha. Nilipopatia pancha ni karibu kwa kurudi nyumbani kuliko kwenda kwenye kijiji anachotoka Skola. Sikuwa na jinsi, nilikokota baiskeli yangu kurudi nyumbani nikiwa mnyonge sana. Mama aliponiona alishtuka sana, maana sikuwa nimemuaga. Sababu ningemuaga asingeniruhusu. We mwana we, haya unatoka wapi? Alinipokea kwa swali ambalo tayari nilishaliandalia majibu. Nilikuwa naenda kwa kina Saidi mama kuchukua kitabu, lakini baiskeli yangu imeharibika njiani. Mwanangu Masu wewe. Haya, umeanza lini kutoka bila kuniaga? Samahani mama, nilipitiwa. Haya, katengeneza hiyo baiskeli. Mama alinipa pesa. Nikaenda sokoni kutengeneza baiskeli yangu ikatengemaa. Lakini jua tayari lilikuwa limeshazama. Haikuwezekana tena kwenda kumtafuta Skola siku ile. Nilijipa moyo sababu kesho yake ilikuwa weekend, hivyo nitakuwepo nyumbani tu. Lakini weekend huwa naenda gengeni kwa mama kumsaidia saidia na yeye angalau apate muda mwingi wa kupumzika nyumbani, pamoja na kufanya shughuli nyingi za usafi kama kufua na kadhalika. Siku hiyo nilimtafuta Saidi, nikamwomba kesho yake aje tukauze wote sokoni, nikiwa na maana yangu. Kesho yake Saidi alikuja, tukaenda wote sokoni. Ndipo nikamwacha Saidi akiuza, mimi nikapanda baiskeli yangu kwenda kijiji cha jirani kumtafuta Skola. Siku hiyo nilifika salama, ila tabu ikaja kumtafuta Skola wangu. Nilikuwa mgeni katika kile kijiji. Sikuwa namfahamu mtu zaidi ya Skola. Kitu nilichogundua ni kwamba kijiji cha kina Skola kilikuwa kimechangamka kuliko kijijini kwetu. Kilikuwa na watu wengi na pilika pilika nyingi za kutosha. Niliamua kubahatisha.
nikaanza kumuulizia Skola. Ila ili iwe rahisi kumpata, niliamua kuwaulizia mabinti ambao niliona kwamba rika lao ni kama la kwake. Samahani dada. Bila samahani. Kwema. Kwema. Namuulizia Skola kama unamfahamu. Nani? Ni huyu Skola Mapepe? Sijui ndio yeye, maana hata sielewi. Maana yeye alisema kwamba anaitwa Skola. Hiyo Mapepe ndo naisikia kwako. Hilo jina lilinichanganya sana moyoni mwangu. Nikajiuliza, Skola huyu? Scholastica ndio leo kawa Skola Mapepe? Haiwezekani. Atakuwa ndio huyo huyo. Hapa kijijini kwetu hakuna mtu anaitwa Skola. Labda kilichokuchanganya ni hiyo jina la Mapepe. Samahani, naweza kujua alipo? Skola leo weekend huwa anazurura hatari. Labda kama utabahatisha. Nipeleke tafadhali. Binti yule alianza kunitembeza sehemu mbalimbali ambako Skola hupendelea kutembelea sana. Tulizunguka sana kama nusu saa hivi bila mafanikio. Kaka, mimi nimechoka, kwanza nachelewa nyumbani. Skola huyu kumpata sidhani kama itawezekana. Dada, tafadhali nisaidie. Nina shida ya muhimu sana. Na kupeleka sehemu moja. Hiyo ukimkosa hapo basi tena. Sawa dada, nashukuru sana. Nilimbeba binti yule ili nipeleke kwenye hiyo sehemu ya mwisho. Lakini cha kushangaza alifika hadi maeneo yale ambayo niliachana na Skola, akasema anaenda kuota moto. Ndio huko. Ndiyo, kwani unapafahamu? Hapana. Tulikatiza njia ile aliyopita Skola kuelekea porini. Kwa mbali tuliona nyumba ya udongo iliyoezekwa kwa nyasi. Simama kwanza, alisema yule binti, kisha akashuka kwenye baiskeli. Skola atakuwa pale kwenye ile nyumba, ila kama ni mpenzi wako usiende, ila kama kweli una shida naye nyingine basi nenda. Mimi naondoka, kwa heri, alisema yule binti akaniacha. Nilibaki najiuliza kwamba huyu binti ana maana gani kuniambia maneno yale. Kama ni mpenzi wako usiende, ila kama kweli una shida basi nenda. Maneno yale yalipita kichwani kwangu nikabaki njia panda. Ila kwa jinsi nilivyokuwa natamani kumwona Skola, unahisi nini kingenizuia? Hata malaika asingeweza kunizuia. Nilisogea karibu nikapaki baiskeli yangu. Nikaanza kutembea kuelekea kwenye ile nyumba. Ni nyumba iliyojitenga sana, haijachangamana na nyumba nyingine. Nilifika kwa nje, hakukuwa na mtu, ila kuna sauti zilisikika. Japo sikuwa najua lolote kuhusu mapenzi, nilijua tu kwamba zile ni sauti za watu wanafanya mapenzi. Nilisita kusogea, mwili ukafa ganzi. Niliganda kama sanamu. Kwa jinsi ilivyokuwa ni wazi ndani ya kijumba kile kuna mwanaume na mwanamke wanafanya mapenzi. Nilijiuliza maswali, ina maana ni Skola ndio anatoa sauti zile? Hapo nikapata jibu lote kwamba ule moto aliosema anaenda kuota, kumbe moto wenyewe ndio ule mapenzi. Nilihisi maumivu makali sana. Nikajilaumu kwa nini sikumwambia Skola kwamba nampenda siku ile. Pengine angekuja kuota moto na mimi. Nilitamani kuondoka ila nafsi ilikataa. Sikutaka kuamini moja kwa moja kwamba ni Skola, mwanamke aliyeingia moyoni mwangu bila hodi, ndiye anapewa dozi ile inayomfanya atoe sauti za puani. Sikutaka kumhukumu kwa kusikia. Hivyo niliamua kwamba nataka nimuone kwa macho yangu. Sijui nilipata wapi ujasiri ule. Masumbuko, sijui nilikuwa nasumbukia nini mimi jamani. Nilisogea mpaka kwenye dirisha la kile kijumba. Dirishani kulikuwa na kipazia kichafu ambacho kinaonyesha kijafuliwa muda mrefu sana. Nilishika kijiti nikaanza kufunua pazia lile taratibu mpaka nikapata upenyo wa kushuhudia kinachoendelea ndani. Maskini moyo wangu niliuangusha kubaya. Bora ningeutoa nikaukaanga nikala nyama kuliko kumpenda Skola. Ni kosa nililolifanya likanigharimu maisha yangu yote. Skola alikuwa chini, miguu yake ameitanua. Kwa Kiswahili chetu tunasema kwamba mguu bara, mguu pwani. Katikati ya mapaja yake alikuwepo mwanaume mwenye mapande yake. Alikuwa mwanaume haswa wa shoka. Kama ni chuma alinyanyua basi zikamkubali. Nilimuonea huruma Skola wangu.
Alikuwa mdogo sana na kufanya mapenzi na jitu kama lile. Nilipata huruma kwa mtu asiyejihurumia. Skola wala hakuwa na habari. Alikuwa chini anakata viuno taratibu. Skola wangu alikuwa anaota moto na moto ulikolea kweli kweli. Jitu lile lilikuwa linatoa jasho huku linachochea kuni. Moto uliwaka. Skola alionekana kufurahia joto lile. Nilimuona alivyokuwa anakata nyonga taratibu. Niliumia, ila sauti zile ziliamsha hisia zangu. Bakora yangu ilisimama ikakaza haswa. Nilipitisha mkono wangu hadi ndani ya boksa yangu, nikaishika bakora yangu. Nilihisi raha tu kuishika. Huku nilitamani ningekuwa mimi ndio napata mahaba yale kutoka kwa Skola. Sijui nini kilitokea, ila nikiwa nashikashika bakora yangu nilihisi kitu ambacho sikuwahi kukihisi tangu nizaliwe. Nilihisi raha ambayo sijawahi kuipata. Nikajikuta najimalizia mwenyewe kwenye nguo zangu. Sikumaliza hivi hivi. Nilipiga kelele mpaka wakasikia, kisha nikajikuta nimeanguka chini. Nilishtuka baada ya kukumbuka kwamba nimetoka kupiga kelele. Nikahisi lazima watakuwa wamesikia. Nilitaka kuamka, lakini kabla sijafanya hivyo tayari nikawa nimechelewa. Jitu lile lilitoka likiwa limevaa boksa yake ambayo ilikuwa imechanika na kuchakaa kwa kuvaliwa siku nyingi. Kwa kuiona tu ile boksa ni wazi haina pacha wake. Nadhani maisha ya boksa moja mabaharia wanayajua. Alifika akawa ananiangalia kwa hasira sana yule jamaa kwa kumkatiza utamu wake. Ghafla alitokea Skola akiwa na kanga moja. Alipofika alishangaa sana kuniona. Ilikuwa ni kama haamini kwamba ni mimi. Wewe umefuata nini huku? Wakati ananishangaa na mimi nilikuwa namshangaa. Unamjua? Alimuuliza Skola yule jamaa. Mimi simjui, alijibu Skola, jibu ambalo liliniumiza sana moyoni mwangu. Unadhani ni mara moja tu? Ndugu yangu, huwa anasema pengine mimi ndiye mwanaume niliyepitia maumivu kuliko mwanaume mwingine yoyote duniani. Skola alishanikana sana. Sijui kwa nini, hata mimi sijui, alijibu, kisha akamsogelea yule jamaa, akamkumbatia kifuani kwake, akajilaza kifuani kwake. Kwa jinsi jamaa yule alivyokuwa na mwili mkubwa, Skola alionekana ni kama mtoto wake. Lakini huwezi amini, eti yule jamaa ndio ametoka kufanya mapenzi na Skola. Wanawake ni majasiri sana. Una bahati yako. Angesema anakujua huyu leo, usingeondoka hapa, ningekuoa. Unaleta sura nzuri hapa. Sisi ndo makadinari, tunawaoa hadi wanaume, alijigamba yule jamaa. Kitendo cha Skola kunikana kiliniuma. Nikatamani angesema hata mimi ni rafiki yake. Lakini ndo hivyo tena, Skola alinikana. Niliamka nikaanza kujikunguta vumbi lililojaa kwenye nguo zangu. He, umejimwagia maskini, pole, alisema Skola baada ya kuona kwamba nimechafua nguo zangu. Achana naye mshamba huyo, alisema yule jamaa, kisha akamshika kiuno Skola, wakaanza kuondoka. Nadhani walienda kumalizia mahaba yao. Sikuwa na kitu nilichosubiri, nilishaona nilichotaka kuona. Nimeona ni Skola aliyekuwa anatoa sauti za mahaba mule ndani. Sasa ningesubiri nini? Nilijivuta taratibu hadi kwenye baiskeli yangu. Sikuwa hata na nguvu ya kuendesha. Niliikokota mpaka barabarani. Nikapanda, nikajilazimisha huku nikijutia kuharibu muda wangu kulitafuta balaa kama lile. Safari ilikuwa ndefu hadi kufika kwenye kijiji chetu. Hadi nafika ilikuwa tayari jioni. Nilipofika sokoni sikuamini. Nilimuacha rafiki yangu ila nilimkuta mama yangu amejaa tele. Unaambiwa siku ya kufanyani miti yote huteleza. Mama huwa hatokei kabisa sokoni siku za weekend. Lakini siku ile nilimkuta na Saidi alikuwa ameshaondoka zake. Sikuwa na jinsi, nilijikokota taratibu na baiskeli yangu. Mama aliponiona aliniuliza swali moja tu. Umekuwa eh? Nilinyamaza kimya.
Kitendo kilichomuudhi sana. Ghafla alichukua nazi akanipasulia kichwani kwangu. Nilihisi kizunguzungu, macho yalikosa nguvu, nikaanguka chini na sikujua kilichoendelea. Nilikuja kushtuka nikiwa nyumbani kitandani. Pembeni yangu alikuwepo mama yangu ambaye ameshika kitambaa na kibeseni cha maji yaliyokuwa na dawa akinikanda kichwani. Pia alikuwepo mganga kijijini ambaye ndiye huwasaidia watu wenye matatizo mengi kijijini. Hospitali zilikuwa mbali sana, kama kilomita 35 kutoka kwenye kijiji chetu. Kumbukumbu ya kilichotokea zilikuja kichwani, nikaumia sana. Nilihisi kumkosea sana mama yangu. Mama, nilimuita kwa sauti ya chini iliyojaa masikitiko na majuto. Abe mwanangu, aliitikia mama huku anashika mikono yangu. Nadhani alifurahi sana kuona nimeamka. Nisamehe sana mama, nilisema machozi yakinitiririka. Mama alinikumbatia, machozi yakatoka, wote tukalia pamoja. Nampenda sana mama yangu. Sikupenda kumuudhi. Hii yote ni sababu ya Skola. Niliamua kumpotezea kabisa Skola. Niliamua kuishi nikirudi kwenye misingi yangu. Nilisoma sana na kuwa mtoto mwema kwa mama yangu. Ulipita mwezi mmoja, japo kuna muda nilimkumbuka sana Skola, ila nikajikaza nikiamini hakuwa mtu sahihi kwangu. Kwani tangu nimjue ni kwa muda mfupi, lakini alishanisababishia majanga kibao. Siku moja nakumbuka ilikuwa weekend. Nilikuwa sokoni namsaidia mama yangu kwenye genge lake. Nikiwa sina hili wala lile, nilishangaa mtu ananichangamkia na kuniita jina langu. Masu, we Masu wewe. Nilishtuka nilipomwangalia vizuri, sikuamini alikuwa ni Scholastica. Skola. Nilishangaa sana, sikutegemea kumuona pale. Alikuwa amependeza sana. Siku hii Skola kila mtu alikuwa anamtumbulia macho tu. Nilikumisi sana Masu, kumbe unakujaga sokoni? Ndiyo, huwa namsaidia mama yangu siku za weekend. Niliongea huku macho yangu yakitalii mwilini mwake. Nilijua nimeshamsahau Skola, kumbe nilijidanganya. Ni kama hisia zilikuwa zimelala usingizi mzito, lakini kitendo cha kumuona damu yangu ilichemka. Hisia zangu ziliamka, mapigo ya moyo yakaanza kwenda kasi. Masu, mimi niko kwa shangazi yangu, nimekuja leo. Sawa. Nilibabaika sana. Acheni tu mapenzi jamani. Ya acheni tu. Unafunga saa ngapi? Nani mimi? Ndiyo wewe Masu. Usiku saa 2. Nitakuja usiku basi nikupe zawadi nzuri. Mimi naenda. Nilishindwa hata kumuitikia malkia yule. Aliondoka huku sehemu za nyuma akitingisha sana. Nilimwangalia mpaka akaishia. Nilishtushwa na sauti ya mteja ambaye alikuwa ni mama wa makamo. Wewe, subiri ukue, shauri yako. Hebu nipe nyanya mimi huko. Niliona aibu, nikamhudumia yule mama ambaye nusura nimzidishie chenji. Nilifanya kazi nikifikiria Skola anataka kunipa zawadi gani. Siku hiyo niliona masaa hayakimbii kabisa. Hatimaye jioni ilifika, jua likazama. Nikisubiria saa 2 kwa hamu. Kabla haijafika saa 2, Skola alifika. Akanikuta ndio nafunga funga. Alinisaidia kufunga tukamaliza. Kisha nikakaa kusubiri zawadi. Twende sasa, si ushamaliza? Aliniambia Skola baada ya kuona nimekaa. Sinasubiri zawadi. Yaani Masu na wewe mshamba kweli. Sasa unahisi msichana mrembo kama mimi naweza kukupa zawadi gani? Zaidi ya nani sasa? Nani ndo nini? Twende bwana Masu, utaniudhi. Sikutaka kumuudhi Skola. Niliinuka tu tukaanza kufuatana kuelekea nyumbani. Njiani nilikuwa kimya, nikifikiria hiyo zawadi ni ipi. Tulifika sehemu kuna jumba bovu bovu fulani hivi ambalo halikaliwi na mtu. Simama hapa Masu. Kwenye jumba bovu. Humu huwa kuna majini bwana, mimi naogopa.
Hebu acha ujinga bwana, hebu sogea hapa, aliongea Skola, kisha akanivuta hadi nikasogea karibu zaidi. Wazungu wanaita zero distance. Skola alipitisha mkono wake kwenye shati langu, akaanza kupapasa kifua changu. Niliogopa alipoanza kufungua vifungo vya shati huku amelegeza macho yake. Nilitetemeka, kijasho chembamba kikamwagika. Nilikuwa mshamba haswa. Skola alienda mbali. Alifungua mkanda wangu kisha zipu. Akaingiza mkono kwenye boksa yangu. Akashika bakora yangu kisha akawa ananiuliza, "Unajisikiaje?" Swali lake sikuweza kulijibu. Ndio kwanza nilifumba macho. Damu yangu ilichemka, mapigo ya moyo yakaongezeka. Nikatamani aendelee kunishikashika asiache. Ghafla Skola aliacha kunishika, akatoa mkono wake, nikamuuliza, "Mbona umeacha?" "Umenogewa mkono tu, subiri nikuonyeshe," alisema Skola, kisha akatoa kanga yake akanivutia ndani ya jumba lile. Aliitandika ile kanga chini kisha akaanza kuvua nguo zake, akabaki kama alivyozaliwa. Nilipata mshangao kiasi kwamba nilibaki nimesimama kama sanamu wa posta. "Acha kushangaa wewe, kwani wewe ni kipofu? Kipofu mwenyewe akifika hapa anachangamka, unakuwaje bwege wewe? Ah, unaniangusha," alisema Skola. Muda huo amelala chini alipotandika ile kanga. Aliinuka akanivua suruali yangu kisha ikafuata boksa. "Du, una bakora nzuri ila hujui kuitumia," alisema Skola huku ananipapasa. Baada ya hapo kilichotokea ni balaa tupo. Nilikuwa mgeni kwa kila kitu. Skola alinielekeza hivyo vyote, nikafanya mapenzi kwa mara ya kwanza maishani mwangu. Ndio ukawa mwanzo wa kuujua utamu wa mapenzi. "Umejisikiaje?" aliniuliza Skola baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza. Vizuri, nilimjibu. Muda huo aibu imenishika. "Acha ushamba, haya tuendelee, na mimi nataka nipate raha." Skola alikuwa jasiri kuliko kawaida. Licha ya muda kuonekana umeenda, muda huo ilishafika saa 4 usiku. Tulimaliza kufanya mambo yetu, tukavaa nguo, kisha nikaanza kuwaza kwamba nitaingiaje nyumbani. Nilikumbuka siku ile mama alivyonipasulia nazi kichwani, nikaogopa sana. Ajabu ni kwamba mwenzangu wala hakuwa na habari, hakuwa na wasiwasi kabisa. Alivyomaliza kuvaa nguo zake akaniambia, "Vipi, tuondoke?" Nilimwangalia nikawa najiuliza, hivi huyu ni mwanamke wa namna gani? Anaishi na nani? Na inakuwaje mtoto wa kike mpaka muda huu awe nje ya nyumba na hana hata chembe ya wasiwasi? He, wewe vipi kunishangaa hivyo? Kwema? Nilisimama tukaagana. Mimi nikashika njia yangu na yeye akashika njia yake. Njiani nilikuwa na maswali mengi, nikiwaza nitakavyoingia nyumbani. Nilifika hadi nyumbani, kulikuwa kimya. Ni wazi mama alikuwa amelala tayari. Niliugusa mlango, bahati nzuri ulikuwa wazi. Mama hakuwahi kusahau kufunga mlango, na mara nyingi hata kama nikiwa mimi ndo wa mwisho kuingia ndani, huwa lazima tu atoke aje kuhakikisha kama vile nimefunga mlango au nimesahau. Kwa mara nyingine nilimkosea mama yangu. Najua hakulala kwa amani akinisubiri mimi nirudi nyumbani. Skola mpaka kufikia hapo ameshafanya nimkosee mama yangu mara ya pili. Skola amekuwa kama shetani kwenye mwili wangu. Nilikuta chakula mezani, nilikula nikaingia kulala. Kama ilivyo kawaida, alamu ya mfugaji ni kuku wake. Ndivyo ilivyokuwa. Kulivyokucha tu, jogoo aliwika mara kadhaa akituamsha tukatafute riziki. Kwangu ilikuwa ni kelele, maana siku hiyo nilipatwa na uchovu sana. Nikahisi tu itakuwa ni zile kukuruka kara za kwenye kijumba kile kibovu. Kadri jogoo alivyokuwa anapiga kelele ndivyo nilivyozidi kulikumbatia shuka langu, huku mara nyingi nikimuota Skola. "We Masu, hebu amka ukatafute nyanya chungu na bamia huko za kuuza sokoni." Mama alikuja kuniamsha baada ya kuona sina dalili kabisa ya kuamka siku hiyo. Nilijivuta kutoka kwenye kitanda nikajinyoosha huku nikipiga miayo kadhaa ya uchovu. Kama kawaida ya mwanaume, bakora yangu ilisimama haswa. Niliangalia nikatabasamu.
Nikajisifu kwa kazi nzuri ya jana yake kwenye lile jumba bovu. Niliamka nikamkuta mama yangu anaosha vyombo. Shikamoo mama. Nilimsalimia, hakuniitikia. Aliinama tu akionyesha kukasirika na kusononeka kwa wakati mmoja. Mama, shikamoo. Nilirudia, ndipo mama akaacha kuosha vyombo akajigeuza jicho lake na kuniangalia. Sikuweza kumtazama, nilikwepesha macho yangu. Nilijihisi mkosefu na aibu ilinishika. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi nzuri ya Profesa Masumbuko.